Mr. Liam, tafadhali. Nimekuja hapa nataka kuonana na msichana mmoja anaitwa Maya. Ni muhimu sana mimi kuweza kuzungumza naye. Nataka umuite sehemu ambayo unaweza kukaa mimi na yeye tu ili niweze kuzungumza naye. Mwalimu, inaonekana hapa chuoni wanafunzi wana tabia mbaya sana. Maya anatembea na mume wangu na amekuwa akimgeuza mume wangu kama ATM machine. Mume wangu amekuwa akitumia pesa ambazo tunatafuta kwa ajili ya familia yetu kwa ajili ya kuonga. Nataka nizungumze na huyo binti.
Madam Tati, ni nani ambaye amekupatia taarifa hiyo? Je, umethibitisha? Na nina uhakika gani endapo ukikutana na huyo binti hautomdhuru? Kwa sababu unajua iwapo ukimdhuru huyo binti, chuo ndicho ambacho kitabeba mamlaka na shida zote ambazo zitakazokuwa zimemkuta, kwa sababu sisi ndo ambao tuna dhamana. Madam Tati, mimi nadhani ungekaa na mume wako mkayazungumza vizuri kuliko kuyaleta hapa chuoni. Hayo ni makubwa sana, ni mambo ya ndani,
Hutonifundisha ni nini cha kufanya hata mara moja. Ningekuwa nataka kumzuru, nisingekuja kwako na kuzungumza na wewe. Nataka niongee kama mama na huyo binti. Nijue wazazi wake waliomlea walimlea vipi. Anawezaje kutembea na baba mtu mzima ambaye ni sawa na baba yake? Anawezaje kutumia pesa ambazo hajui hata zimetoka wapi? Nataka kujua kama anajua kutafuta pesa kwa waume za watu, maana yake hata kichwani kwake atakuwa vizuri kufikiria namna gani ya kutafuta pesa pindi atakapomaliza chuo.
sio kwa lengo baya, lakini Madam Tats, mimi naona ungeenda nyumbani kwanza. Hasira zikipungua, niko tayari kukuweza kukukutanisha na huyo mwanafunzi, kwa sababu sizungumzii kwa upande wa mwanafunzi, nazungumzia hata kwa upande wako. Tambua una binti yako ambaye anasoma hapa chuoni. Labda wenzako wamesikia kwamba kuna mwanafunzi mwenzao ambaye alikuwa anatembea na baba yake. Yule mtoto wako utamweka katika uncomfortable situation. Mimi nadhani hili jambo lingemalizwa kifamilia zaidi.
Inaonekana hichi chuo ni cha kikahaba, si ndio? Nilichosema ni nataka kuongea na huyo binti sasa hivi na sio wakati mwingine. Hivi Doli, unajua kwa nini nimekuita hapa? Jamani, huko kimewaka. Kimewaka tena kikawaka tena. Mafuta taa yakamwagika, njiti kaangukia ikiwa inawaka moto na kukawaka. Nikwambie tu ukweli, ni kwamba mambo yanayoendelea kiukweli sio mambo mazuri. Maya wa kutembea na baba yake Lara, yani wamekaa marafiki, wanajidai wameunda kigrupu cha marafiki, kumbe wao kwa wao tu wanazungukana. Ndugu yangu, haya makundi mengine haya kama vibanda umiza.
Ria, hizo taarifa unazitoa wapi? Tuko katika chuo kimoja, lakini una taarifa nyingi kuliko nilizokuwa nazo mimi. Yaani una muda mwingi sana wa kufuatilia maisha ya kile kikundi. Kwa nini tusiachane nacho tu na kusema kwamba tayari tunajua kwamba kimetupita? Nimeshakwambia tuishi maisha yetu, tuache kutengeneza maisha ya uadui. Unaongea kitu kikubwa kama hicho, wakikusikia watu itakuwaje? Huoni kwamba unatengeneza picha ya uadui ambayo haitokuwa nzuri?
Tatizo lako Doli, wewe unaogopa sana wale wenye kikundi. Hizo habari zimetapakaa chuo kizima, na mpaka mimi nakuletea, maana yake ni kwamba zimetapakaa. Mambo ndo kama hivyo. Huyo Lara anamtafuta Maya kama kichaa cha mwenda wazimu, na hivi tunavyozungumza nimemwona mamake Lara akiwa anaenda ofisini kwa Mr. Liam. Sijui yani kutawaka moto. Nataka niangalie mpaka nijue hili sekeseke litaishia wapi. Wanajidai Waarabu wa Pemba. Yametokea puani.
Ria, hivi unaongea uko serious? Eh? Mbona litakuwa ni jambo la aibu? Baba yake Lara alikutana wapi na Maya? Eh? Au Lara alijuaje kwamba baba yake anatembea na Maya? Unajua vitu vingine mtu anaweza akasingiziwa na mtu akauawa kwa kusingiziwa. Sikiliza nikwambie, usishangilie kwa hili Ria. Hili ni jambo baya sana. Mi naona tukae tu mbali nalo.
Baba, unajua simuelewi mume wangu Liam. Samahani baba kwa kukuambia haya, lakini sina mtu mwingine wa kuweza kumweleza zaidi ya wewe. Angekuwepo mama hapa ningeweza kuongea naye, lakini hayupo. Baba, mume wangu anaonekana kama ana vitu vinavyomsumbua. Sijui ni kitu gani. Ameniambia ni masuala ya chuoni huko kazini, Lakini na wasiwasi, sijui ni nini kitakachomsumbua. Najaribu kumuuliza lakini aniambii ukweli.
Sasa mwanangu, unajua kwamba mambo mengine ni ya mwanaume anakuwa anayahando mwenyewe kwa namna ya kipekee. Sio lazima kushirikishe mwanangu, na sio lazima wewe ukae hapa na kuumiza kichwa. Subiri, ikitokea ni kitu labda anataka kukuambia, atakwambia. Ama wewe ni vitu gani ambavyo umeona mpaka ukaanza kusema hivyo? Yawezekana ni masuala ya kazi, kwa sababu najua kuna kipindi ambacho chuo kinakuwepo kweli kimepamba moto na kuwa na kazi nyingi.
Ni kweli baba, sikatai kwa hilo, lakini namuona namna gani alivyobadilika na amekuwa na wasiwasi. Unajua wakati mwingine baba hata akisikia simu yake imeita, dad, huwa tunaweka simu mezani, lakini atakimbia na kuiangalia ni nani ambaye anampigia. Yaani anakurupuka tu. Nadhani baba sio kitu chema, kwa sababu kingekuwa kitu chema, mimi nimekaa na Liam muda mrefu, ningejua tu, lakini hapa moyo wangu unakataa.
Unawezaje kusema hivyo? Kwa nini unasema hivyo? Eh? Sikiliza nikwambie mwanangu, acha kujiwekea mawazo ambayo yatakayo kuumiza katika akili yako. Acha kujiwekea vitu ambavyo vitakavyo ufanya moyo wako ukapata kuchoka. Mimi namwamini Liam. Siamini kama anaweza kufanya kitu kibaya. Liam amekuwa ni kama kijana wangu. Nimekuwa nikimtazama mara nyingi sana. Na usisahau namna ambavyo amekuwa akitusaidia hapa nyumbani.
Wewe baba Mishi, hebu nipatie ile pesa Mishi aliyoleta tukanunue chakula. Siwezi kukaa hapa njaa inaniuma muda wote, wakati pesa umeifungia hapo mfukoni, ni unatembea nayo, hata ujali huku nyumbani hamna kitu chochote. Hivi baba Mishi, wewe unakuwa ni mwanaume wa aina gani? Wewe si ndo baba ambaye unatakiwa uangalie nyumba, na mtoto wako amekuja na vipesa vidogo bado unatembea navyo, hutaki mtu yoyote hata aweze kuvigusa kitu chochote. Ni tabia gani hiyo? Unanishangaza sana eh?
Hivi Mama Mishi, sasa hivi ndio umeona kwamba kuna pesa ya mtoto. Alipokuja akawa na kukupatia pesa, ulisema nini? Hutaki pesa kutoka katika mfuko wake. Sasa unataka nikupatie pesa gani? Unashindwa hata kumpokea mtoto wako mwenyewe kwa upendo. Unamwona mtoto wako kama takataka. Utampenda mtoto wa nani? Mama Mishi, mimi naona uendelee tu kuwa na huo mfungo, na iwapo njaa ikikuuma sana, utampigia mwanao simu aweze kukusaidia.
Kwa hiyo baba Mishi, unaona ni vema kabisa jinsi ambavyo Mishi ananidharau. Nimemkataza vitu vingapi? Haya, ameshapata kazi, wamemtafutia kazi, ameshindwa kurudi hapa nyumbani na kukaa aweze kunisaidia. Amekimbilia huko kwenda kukaa kwa watu, alafu unataka kusema kitu gani? Baba Mishi, wacha kujidai kama vile mtu ambaye ni mtu ambaye ana. Baba Mishi, sije kabisa ukasema hivyo hata mara moja. Yule ni mtoto wangu, alitakiwa aje kwa nidhamu na kuniomba msamaha kwa nidhamu, sio aniombe msamaha kama amekutana na mpita njia.
Kwani mtoto alikosa kitu gani? Alikosea kutoka hapa nyumbani na kwenda kutafuta maisha? Wewe unaona angetoka, angekaa hapa nyumbani, kuna chochote ambacho angekipata? Mama Mishi, mimi na wewe tumekuwa tukigombana kuanzia tuko vijana mpaka sasa hivi, na bado unataka tena mtoto aendelee kukaa hapa awe kama sisi? Muache Mishi atoke akapambane kama wenzake. Ukikubali kwamba kuna chochote atakachokupatia atakupa, ni mtoto wako. Hutaki, utakaa hapa.